Alafu talking of watu wana deserve jo kakibare jo, wacha tubonge jo. Kuna udem ni content creator anajiita Tiffy Dolly.
Mm.
So udem alifanya prank ingine a few weeks back, eh?
Mhm.
Ama ni I think ni last week.
Mm.
Ilikuwa ni airport prank. Alafu ilikuwa prank that went too far.
Mhm.
So aliambia mabeste zake madem ati wanaishia pamoja jo Dubai jo.
Mm. Mm.
Tudem jo tusha pack bags jo.
Mm.
Ke wakaenda pale jo. Akiwa pale kwa nini? Ni kitu fani ni demo hapa Kenya.
Demo wapi? Ai, shit.
Kitu fani ni hii kitu nilipata nani akiwatch.
Mm.
The person nilipata akiwatch ilikuwa ni dota wangu. Kwa ghafla unajua nikajam na yeye niko zile za kwa nini unawatch hii whatever, cause unafaa kuwa unafanya homework.
Mm.
Then akaniambia it's mom who was watching it, but I know what happens. So nikasema like wacha nianze kuwatch tu.
Curiosity, yeah.
Nikuwa na watch hiyo kitu, alafu sasa nishaambiwa mtu huyo yashaniambia, you know it's a prank, right? It's a prank. So wakatoka from wanafaa kwenda Dubai, ikakuwa tu wanafaa kuishia nini Zanzibar. So washafurahi ama dem wengine, because I guess maybe hawakuwa wananyita rada vile kabla utravel. Nasikia nini Zanzibar, I think lazima uget visa ama you have to pay for something before ende Zanzibar, si kama TTZ na nini. So vile ameambiwa naenda Zanzibar, eventually udem anawambia it's a prank. Yeah, na sasa wako airport jo. Wewe unanipeleka prank airport jo. Yeah, so ni hawa jo. Yeah, so huyu udem amevaa pink ndio Tiffy Dolly.
Tiffy Dolly.
Unacheki jo anacheka cheka jo. Mimi niko like na understand tunafanya content creation, lakini jo mimi kuna prank hawezi niletea jo.
Wazi.
Ati mimi unajua najuaga jo siku ya kusafiri. Hiyo tunajuaga hata vile Mungu kuambia airport ukienda na mimi mtu endaga. Su enda close ama inakwenda kwenda mapema.
Iko inaenda mapema jo.
Alafu iko umeniwestia time.
Wewe tunaenda Coast mili. Ulikuwa unipigia simu saa 1.
Yeah. Alafu uko umeniwestia time.
Na plane ya saa 8. Ilikuwa saa 8? No, saa 6.
I think saa 6. Yeah.
Shit.
Alafu uko umeniwestia time. Una understand jo?
At airport prank.
Airport prank. Airport market, prank market.
Hiyo si ya kuchezea na raya zimesota. Juu raya zimesota ndege ni life and death, you guy.
You guys, jo.
Kukaribia tu ndege hapo.
Z.
Unajua hata kama uko na shughuli ushaomba hata ruhusa.
But still hata si story na kusota.
If kuna wase wengine job
Ni
Kuna watu wanachangamkia hiyo story mbaya.
zao
Tunaenda.
Ai, kae ni fala.
And then sasa unapata ati and then watu waanze kuenjoy, wochi anze kuenjoy. Mlete hii mchezo hapa. Mlete mchezo hapa ya kudanganyana.
Yeah. So hii prank niko naicheki, ushawatch kitu na una lose your shit. Nilikuwa nimejam. Alafu nacheki wife ananiangalia na niuliza kwani umejam hivi? Namwambia jo, mi kuna vitu na understand ni prank, but zito. Hii si prank. Hii prank inafaa kuwa fun.
Kwanza unajua siku hizi hata kuna emergency ya nini? Passport babes.
Yeah.
Ati, no, wana tu wamepiga mapassport zao, wameishia wapi, sijui nini.
Oh, wanajiita passport babes.
Yeah, wanajiita passport babes, you
Yeah.
Passport babes.
guys. They just travel.
Oh.
Hobby. Hobby, unajua sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunaiandika tu.
Yeah.
Mimi nakumbuka niliandikaga kwa hobbies traveling. Nilikuwa na you guys, nilikuwa naweka hapo kwa hobbies mbaya.
Yeah.
Traveling. Lakini sisi tulikuwa tunaiweka tu. Wasai hawaweki, you guys, wana
Yeah.
Mi nishaiweka swimming na sijui.
travel. Waiseka.
But kile mi nashindwa ni prank gani huwezi stand? Because mi hiyo prank siwezi. Hiyo ya kutravel tafadhali. Hii sitaki surprise.
You guys nisha.
Mi by the time natoka naangalia passport yangu hivi, nishaona tiko. Na nikijua ni mtu wa ujinga, napigia hiyo airline. Uliza, yuko na hii mtu Makarios kwa list? Ah, yuko. Okay, sawa, asante. Mtu anakuja hapo na taxi na kwambia acha ujinga, wewe enda na hiyo taxi yako kaji.
Yeah.
Yeah, jo, so cause au
You game, Mi ni do.
O prank ya do.
Unajua kuna time nimeota. Na hata ni kama nikakushow. Kuna time nilikuwa na manage nini, jamaa fulani hapo alikuwa na vie for a seat area yetu, but he had money, but he needed my approval. Alikuwa anitumia ndio ku appealing to my constituents.
Yeah.
Sasa mimi ndio alikuwa ananipatia do za kudunga wasee kwa campaign.
Raya.
So I had so much money. Nilikuwa najaribu kuzificha hazitoshei kwa mfuko. Nilikuwa na jacket fulani which is weird, eh? Mfuko hazikuwa deep enough.
Do zilikuwa zinaonekana. Yote kuna zenye ilikuwa kwa dream.
Hii saa ni kwa dream yako? Oh, okay.
Mpaka naenda na ficha do kwa fence. As in, ilikuwa mabunda jo. Alafu funny thing na hizo notes, each note ilikuwanga na sura different. But ni Kenya notes, ni za tao tao, but unapata moja ni Kenyatta, ingine imechorwa kaa Boondocks, Denzel. So nimeenda nikauliza, hizi do naweza tumia? Naambiwa, hizi do ni legit.
Yeah.
Mpaka nilikuwa napatia mabeshte wangu anonymous tips. Ati unajua ile chuo hapo kwa fence nimeficha do fulani. Basa nikikount zangu ni mob na zifiki 20K. Najua ni mob na count zinafika 20. Unajua dreams pia uko. You notice dreams hazikuangi on your side.
Yeah.
You guys just have to wake up, you guy.
No, yani, you guy, yule imeishi soft life mpaka prank ni dream.
Sina hilo wako ni gani jo?
You guy.
Unaota na pesa.
You guy, kama niliamka kaa nimejam.
Yeah.
Nikasema, what if it was in real life, jo? Msee kupranka kwa sijui umeshinda nini.
Najuaga hizo dreams. Najuaga hizo dreams ile mtu amkaga kama umejam jo.
Yeah, jo. You guy was depressed.
Mi nakumbuka jo nikiwa a younger dude, you guy. Kuna zile zilikuwa jo za ngono jo, inaenda tu ku happen hivi alafu naamka jo. Nikusiata ungeniachia tu. Hata kwa ndoto jo.
Unapata you guy umespray shit design nyingine si ya
Dreams hazikuangi on your side.
Yeah, jo.
kawaida.
Kulikuwa na hiyo. But sasa talking of pranks, ni prank gani huwezi stand?
Yeah.
Because mimi nimesema hiyo ya kutravel staki.
Mi ni ado.
Yeah, ya kutravel staki, usiniwestie time yangu.
Don't. Sijui nimeshinda nini.
Najua cause mi kile nilichukua, like ukiendelea kuwatch hiyo video unaona hao madem. Na respect hao madem. They are very good friends. Cause bado liendelea kurecord, bado mi hata hiyo ni hii kamera most probably ingebaki hiyo kwa airport. Ingebaki kwa airport.
Mimi kwani nimeona kwanza ni iPhone.
Content barchia. Guys.
Unajua hata mimi nimeanza kukarada, nimeona ni iPhone kaa hicho.
Guys.
Mpaka nimeanza kukarada.
Yeah. So wewe ni kuambia tunaishia majuu.
Ah, Mr.
Nimewambia je tupatane airport.
Kage, hizo si pranks poa, you guy. Juu unajua usha make mpaka plans. Ushaambia raia za kawaida ni aje wazito wazee jo hii wiki jo usiniambie oh. Nitakuwa niko Dubai and then raia zinakuuliza ni aje kwani Dubai kuliendaje? Sasa una tena kuexplain ya raia za kawaida.
Ilikuwa prank.
Haya.
Hapo unajua utambua wewe ni fala. Hiyo sasa you had insult to injury.
Although kuna mzee ashachezwa prank kama hiyo, although it was a con. Like show hivyo, eh?
Yeah.
Ni alishow up kwa airport jo. Na plane ticket. Wale wasio walicheki wakamwambia ni sawa. Lakini hii airline hata haijaikuwa established in this world.
Yeah. Ilikuwa
Haijulikani.
Ay, ay, ay.
Etihad Emirates. You gonna patiwa ka Etihad Emirates fulani.
Yeah. Wanaambiwa terminal iko sawa. Terminal iko sawa.
Shida ni airline.
Shida ni ndege.
Jina yako iko sawa, lakini airline.
Unatolewa zile za ukipata unaweza safiri.
Ay, ay, ay.
But then,
Wala maana noma leo.
yeah, ukipata safiri.
You get wali acknowledge ambition yake for a better life juu ilikuwa ni kuimigrate juu.
Yeah.
Ilikuwa ni hizi ma nchi za Uarabuni.
Yeah, yeah.
Igera ilifia to you guy.
Alafu pate ndudo mnare mnabishana nao nini? What are you talking about? You don't know how to check the ticket, you guy.
Yeah, yeah.
Sio.
Yeah, but
You get a departure time na nini?
ilikuwa imewekwa?
Yaani unajua hata alikuwa na nini? Hizi maombi za fare. Close down business.
Oh.
Yeah, jo. You get clear stock jo.
Enyewe jo. Conman. Hiyo ndio nakwambiaga jo.
You get sasa mse alikuwa ananichapia story.
Ay, ay, ay.
Alikuwa ni neighbor yake jo. Aliambia unajua sasa wasio wakisafiri juu. Unajua Afrika tuko na roho mbaya.
Yeah.
Aliambia ati alimgotea na asubuhi. Raika ingekata hata kukuwa na Uber those days. Akaingia taxi akumshow jioni. Anagotea raia, ameona raia imerudi.
Yeah.
The same bags. Hakubonga na tilika mjamaa alikaa like nini kijani almost a month. I'm like, so kuulizia ndio aliambiwa yeye alishow up na tikiti ilikuwa na hitilafu kidogo.
Hajaitoka.
Kurudi back to the agent, walijua ticket hiyo.
Hapana kumefungwa.
Kila alipata wamadha wanatengenezwa nywele serious.
You guys, kuna con zingine za unacheza na maisha ya watu.
Jo.
Kuna ile mtu anaweza pita na wewe mbaya.
Unacheza na maisha ya watu tu.
Kuna ile mtu kulikuwa na prank ingine you guy yenye wa madha walikuwa na prank mahazi zao. Ile ya balloon, siko umeicheki.
Zi.
Ile unaingia kwa keja and then mtu amejificha kwa kona ako na balloon. And Then mother ako hapo, "Don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot." And then raia ina nini, balloon jo.
Ah, ina pop.
Ina pop jo, mother anapiga chini kaa gunia. Siku na mse alifanyia wife yake jo. Wife yake alitoka siaka, akafungua mlango, akatoka nje, akagongwa na gari.
Oh.
Ndio ilipita naye. Alikuwa naenda. Unajua kuna nini, mara ya mob zile zilifanywa. Wanaume, you guy, walikuwa naenda.
But unajua ni ujinga first of all kufanya prank kaa hiyo kamko anywhere dangerous. Fai kuwa na shimo yoyote, like hizi ma manhole, fai kuwa na magari, hafai kuwa, inafaa kuwa like prank kaa hiyo msee akiduocha place kuna very big open field, it makes sense. Lakini hizo 'cause hizo maprank
'Cause utazicheki. Mi nakumbuka yangu ya April Fools jo. Bro, unajua alikuwa cool kid. Unajua like were alone for 3 years before to come to spoil the party. Mi na sis ni twins, eh? Sasa mnajua twins in a third world na economy ya Moi, lazima kungekuwa na budget cuts. Zile vitu bro alikuwa na receive at some point, vile tulianza kuingia kwa nini, kwa hesabu zake, ikabaki sasa distribution of resources is scarce. But sasa ye alikuwa fancy na words, yakanifunza nini, kanifunza April Fools. Akatuambia, "Do you know what is April Fools? Unajua ni nini?" That time I think ako class 7 6 hapo. Niko class 3. Ambaye ni aje msee udanganya msee, but up to some certain point.
Think up to saa 6, I think.
Up to saa 6.
Nasikia kuna ujinga fulani kama hiyo.
Nikaangalia, nikaona niko na like 2 hours. At that time mother, tunakumbuka ni nini, morning hours, mother ametoka kubuy mayai kwa beshte yake, amepewa mayai tray mzima. Amekaa ameekelea hivyo. Ah, brilliant. Kaekelea hapo, akaenda kwa room, kaenda nikamnokia, kamshow ni aje mam, ni nini? Mother tu alikuwa anajam tu. Ni nini? Mwambia, nani ameangusha saa sisi ameangusha mayai yote. Shaichapia story. Gata kunicheki jo, alistorm out room, akaenda kwa room ya sis. Juu hiyo time room sis alikuwa na room yake. Galiingia huko, akaanza kumwokota mapanga leo.
Yeah.
Sasa mimi naona ile walimeanzisha. Najaribu, this is my time kumwambia ni uongo. Alafu najua saa ni mahe.
You get
Naona hiki stop ni mimi next. You guy ni mahe, you guy. Ati
Yeah, time.
Kena kuni grab hivi. Vile unasema space ni iliniokoa. And then I was small. Guy, I think bado niko nao kama hapa. Vile nilitoka kwa hiyo cage. Gate pa. By saa 8 nilikuwa natumaniwa mabeshte zangu. Naambiwa, Mother amesema ana noma na wewe.
Rudi tu.
Amenunua ikaenda alikuwa na alikuwa ananiambia, niko naonyeshwa tray ya mayai. Na mwata ashanunua zingine, nasema nyinyi hamumjui. I know her tactics.
Kwa si hazikuwa zimevunjika. Si hazikuwa zimevunjika.
Hazikuwa zimevunjika.
Yeah. So ukisikia wamenunua ingine, unajua ni uongo.
Ni uongo.
Ukanema he. Yeah, jo.
Pranks.
Yeah.
I don't think prank ni za say broke you can.
But vile pia nasema prank haifai kuwa kitu ile mtu akipitia itamjamisha. Wacheki. Kuna prank mingi sana nishacheki zile niko la ukinitashtuka kidogo story kuisha, si ndio? But prank nitajam. Kwa sasa cheki, tuseme kuna hizi prank zile raya waga zinatoka mbio tu, unacheki raya zimekuja vuvu, alafu wewe mwenyewe unazifuata. Hujazijaongea, wewe ndio umezifuata. So kama uko unaenda job, sawa. But kama uko unaenda job alafu uko late, unaenda unapitia trouble, hiyo itakuwa umejam. But sasa try kuimagine hicho, umeambiwa mna travel jo. Mchiki wale madem jo, washachukua mpaka tu suitcase jo.
Ndio wamepack bags.
Umeenda airport jo. Alafu unajua nini nilicheki raya za Kenya ni forgiving jo. Kwa unajua pale kwa comment uko nini wajinga mjui kutravel unahitaji. Like unacheki like hiyo prank nilishindwa kuiunderstand. Nika notice like damn, I think maybe I'm too old ama kitu
Mimi nishai
Ni serious.
kama hiyo.
prank best yangu. Kulikuwaga na Science Congress chuo. So tulikuwa tumepatiwa permission kubuy nini apparatus za experiment zetu.
Tumetumwa tao siku hizi area za Luthuli na nini. U boys tulikuwa kwa project moja na yeye. I think it was some physics stuff. Ilikuwa ni Jehovah Witness. Tukajua wewe hujui. Tukamwambia, "Wewe shika hii paper," juu ilikuwa na paper ya items we were supposed to buy. "Panda hapa na sisi tupande wapi? Tuende pale next." Na tunajua ni lojojo. Place ya Makuro. Ilipanda teke. Ati alifika hapo juu. By the time anashuka tulikuwa chini.
Ai.
Alishuka kaa tuambia nyinyi.
But unacheki hiyo si mbaya vile.
Watu tulikuwa tumemuuliza uliambiwa nini?
Ah.
Ati tumeenda kuongea nikaamua toka hapo.
Eh.
Tuambia nataka vitu za love.
Eh.
Tumekwambia toka hapa juu.
Ai, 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 ai.
Yeah, so kuna prank ka hiyo si prank mbaya.
Mm.
But hizo prank za kuwaste time.
Hata kuna ingine Nick alifanya. Ulicheki ile ilikuwa ya Nick Big Fish ya protest you guy. Ile anajifanyisha raya ya kupima barabara. Kakali unajua kale kitu anawekwa, I think nikakuangalia sijui nini nini.
Sijui upima nini.
And then akiona unapita you guy. Anakwambia umshikie karatasi aangalie.
Yeah.
Ulicheki hiyo prank?
I think nilicheki kuna moja nilicheki.
Kumbe hiyo karatasi imeandikwa Ruto must go. Imeandikwa Ruto must go. So
Alafu raya zinakaa zinakushika.
and then raya zinakam nyuma yako, and ilikuwa ya abduction. And then makarao juu anatoka from nowhere, unaambia unaenda. You guy, kuna raya moja ilifungua mkono. Nani amesema Ruto?
Yeah.
Naenda kazi you guy.
Kusana I think kuna ingine pia Big Fish waga na hizo.
You guy, Big Fish jo alikuwa anatoa zingine hiyo time ya protest John.
Yeah. 'Cause kuna ingine pia alitoa ile ya hii kwa protest ilikuwa nini? Msa wa Kenya Power anasaidiwa na raya fulani. Alafu msa wa Kenya Power ndiye anachapwa shock. Alafu hiyo raya ndio inaendewa na wase. Mbona ume
Nilicheki.
Wewe rudi.
but hizo na understand zote. Hii ya airport ili nilishindwa.
Ili kuingia.
Wodem, sijui inaitwa ni Tilidoli. Damn, alafu unajua kuna subscribers kibao. Hata she's even bigger than Iko Nini guys. But hiyo yao, hiyo mimi nilishindwa. Hiyo kwangu si prank. Hiyo kwangu jo ni
Kuna nye hutumia teki cho.
kuna ile mkozi.
Kuna nye hutumia kakitu kana ka either iko ni cylindrical.
Oh.
Ona kuguzisha hapa sana sana ni wale wasi wametozi.
Hiyo naijuaga.
Alafu kiamko na badala ya ndio ina
Niliona moja kwa kinyozi aliamka nao huyu guy. Rail ilikuwa imenyolewa alafu imefunga macho. Kaguzisha juu cucumber jo. Alafu kufungua macho jo na raia inafunga zipi namwambia I'm sorry, I'm sorry. Hiyo guy alitupa hiyo kitu ya kinyozi.
Yeah.
Hiyo unajua hiyo guy ni serious you guy. Hiyo ni kama ile ya kosi ya kuvunjiwa yai.
Yeah.
Si unajua?
Hiyo kuvunjiwa.
Ile ya kuvunjiwa yai takoni.
Na hiyo waga ni hiyo.
Hiyo ni serious.
Hiyo waga inafanya unaacha.
Ukiamka unaambiwa ai, kwani wewe hujui? Wanaume wamekuwa hapa, tumejaribu kuwaambia wasikufiri.
Ile waga ya kufanya wase waache kukunywa.
wacha kulewa ovyo ovyo.
Jo.
'Cause hiyo hata uambiwagi, it stays with you, you guys. Sasa shida hiyo ni unaweza end up umejidedisha. Najua, so unafaa kuambiwa at some point.
You guy, hiyo si prank poa jo.
Yeah, it's a
Hiyo si prank poa. Si nakwambia kuna hizi ma pranks, I think ziko na limits.
Hiyo si prank. Si prank poa.
Yeah, ziko na limits, but I think one of the kitu ya pranks inafaa kuwa don't waste too much of my time. 'Cause prank kama udem ni prank wameplan for days. Lazima like ile time bado una setting huo kwa suitcase, bado una prank hiyo.
Yeah.
Time una order taxi una prank hiyo.
Unajua unajua hata umecancel interviews.
Time una eh.
Mofa hata anakuanga na nini na hata playlist.
Ai.
And then madem, unajua madem lazima waambie mabeshte zao
Yeah. Bas.
Uko like ati utasikiza hii album mpaka shangalia it's an 8-hour flight.
wanasafiri.
Yeah. Niko tayari.
Uko like I'm sorted. Mpaka hata ame na amebuy nini sijui chewing gum fulani nini zako za masikio.
Yeah. But I think kuna prank work na madem. Unajua kaa dudes aiki kwambia tunaenda airport, utakuwa mko na nia gani?
Nanipeleka wapi?
Yeah, kuzima nikumbusha hiyo nini ati a poor man, you are sijui you are poor till you notice that you have a warm asshole, kitu kama hiyo. Yeah, kitu ka sikumbuki hiyo saying. Wacha tutai have kwa weekend update. Nakumbuka nilikuwa nimetake screenshot pahali. But so unajua utashindwa unanipeleka ndio nifanyie maneno. But madem najua waga wana nini.